Yako lakae kuimba kuimbe. Sasa mimi nawaomba
Hamjambo tena wote, ni mheshimiwa kwa kutuinua. Hii shule ilikuwa na wanaweza ama hawezi? Na mimi naweza ama siwezi? Mheshimiwa, ili nisitolewe hapa, si ndio? I'm honored to have asante sana na Mungu awabariki.
Mbele watoto waende mpaka university. Amesema
Tutam, nionyeshe tutam.
Haya.
Mzee,
Amekaa.
Onyesha mimi tutam.
Sawa.
Ikana nini? Ikana ni nini? Hebu nisaidie, nisaidie.
Valisha kofia.
Kaa chini.
Valisha kofia.
Kwa hapa Ikana ni nini? William Ruto nini? Haya. Mheshimiwa Ikana, William Ruto, kwani nyinyi hamuongei jameni? Wacha.
MC. Nataka watu wangu wapate kofia. Usishike kwa mkono. Hao mama pia huyu kijana.
Ngoja. Kuja.
Wewe. Nataka ugawe hapa t-shirt.
Okay. Wanasema hapa Ikana, hapa hakuna sauti.
Pea pea.
Hapa hakuna. Peana ukimbie.
Haya.
Ai.
Asante.
Ndio tuchape siasa sawa sawa.
Let's tone down, tupunguze hii azima ya kusema lazima tupate running mate kutoka hapa. Wacha tu focus kupeana Mheshimiwa William Samoei Ruto kura. That is the agenda that we have. Tumekuwa na makamu wa rais watatu. Tulikuwa na Michael Wamalwa, tulikuwa na Musalia, tulikuwa na Moody Awori. Focus yetu ni Mheshimiwa Rais apate two term. Let's tone down so that we don't put pressure at lazima tupate running mate kutoka huko. Na wewe ukienda kwa tinga mama kwa soko hapa na unapata moja imekatika mkoba na ingine inasiaga na unasimama kwenye katika mko hapa kumlai. Kichwa yako itakuwa sawa sawa. Unaenda kwa ile ambayo inafanya nini? Inasonga, inasiaga, ndio watoto wapelekee chakula nyumbani.
Sisi we are not interested in hiyo viti ndogo ndogo ya deputy president ama nini. Sisi tu focus, tusaidie huyu kijana wetu wa hapa Sugoi amalize two term yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Alafu ikifika 2032 tuko na vijana wetu. Hata tumekuwa na kijana mwingine wetu Musalia Mudavadi juzi tu akaambia rais kama wamekaa na huyu Lusaka that hii timu ya Lusaka inafanya kazi. Si tuna vijana wetu? Sasa tunaogopa nini? Ati tutafute deputy president mpaka lini? We are not interested in second marriage. We want the first marriage. Si haifurahishi. How come a president anataka kupatiana State of the Nation Address 5 minutes before apatiane, wapinzani wamejua siri yote ya State House? Walijuaje? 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 Huyu Riggy G lazima tu deal na yeye ndio tujue siri anatoa wapi, si ndio hivyo? This is undermining the institution of the presidency, na hatuwezi kubali rais wetu achezewe. Nyinyi mko na Ruto hapa? Hebu nione two term ya Ruto hapa. Two term. Ikana, kama ungekuwa na ng'ombe ungechinjia tu hao watu wakule. Hii watu wanakupenda, hii watu wanakupenda bure.
Anachaguliwa na rais yeye mwenyewe. Sasa iko watu wengine kwa masherehe kando kando Kenya hii yetu ambao wanakaa mahali wanasema, nyinyi mkitaka mchukue PCS, mkitaka mchukue nini, watu waachie kiti ya deputy president. So hata tukiwaachia wataenda wapi nayo? Deputy president ni deputy president wa Kenya, si namna hivyo? Lakini wale viongozi wa upinzani tunawaambia muachane na rais wetu. Kama hampendi yeye, muache sisi tumtafutie kura kwa amani. Jinsi nyinyi mnataka mfaulu, sisi pia tunaweka meli yetu vizuri.
Mmeshika kadi vijana? Mwangalie yule hajashika kadi, mwangalie mpeleke aende ashike kadi. Raundi hii mchezo ile walikuwa wanatuchezea ati Western ndio tunajaza vikapu yao. Raundi hii ni ng'oo, raundi hii ni ng'oo. Kura zote za Western kikapu cha William Samoei.
Lakini pia wakati tunashikilia rais hapa mashinani, Iko watu tumewapatia responsibility ya kutuchungia rais Nairobi. Tunawaomba wachunge rais vyema, si ndio? Wakati rais amepanga makaratasi yake atatumia jioni, na wengine wanachukua kidogo wanarusha kwa upinzani. Hiyo ni tabia mzuri kweli? Mtuchungie rais wetu, la sivyo tutaomba rais akuje aishi Kakamega. State Lodge si iko hapa? Tumuonee karibu, si ndio? Si hata hapa anaweza shughulikia Kenya akiwa Kakamega.
Ambao hawafurahii ya kwamba Rais William Ruto amesema keki ya Kenya lazima ifike katika kila mahali, katika kila sehemu. Wakati Rais William Ruto alichukua hatamu ya uongozi, akasema wana magharibi walikuwa wamesahaulika. Kwa hivyo lazima wakati barabara zitajengwa sehemu zingine, hata hapa magharibi lazima zifike. Watu wa magharibi walikuwa wamesahaulika katika masuala ya nyadhifa za kazi. Wakati Rais William Ruto amechukua nafasi ya kazi ya urais, amehakikisha ya kwamba hata sisi wana magharibi, wana wetu wanaajiriwa katika nyadhifa kubwa.